Hali gani mpenzi wa MCL Matukio, ni Ijumaa ya tarehe 2 mwaka 2017 na kualika kwenye matukio ya leo, na utakuwa na mimi Tumaini Msowoya. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameagiza kuitishwa mara moja kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge ili kujadili hali ya utovu wa nidhamu iliyoibuka wakati wa mjadala wa bajeti ya nishati na madini kwa mwaka wa fedha 2017-2018. Mapema leo asubuhi, Spika Ndugai aliamuru mbunge wa Kibamba John Mnyika kutoka ndani ya ukumbi wa Bunge na kutohudhuria vikao vya Bunge la bajeti kwa madai kuwa amekiuka kanuni za Bunge na kukidharau kiti. Peter Edson ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa.
Hivi ndivyo ilivyokuwa leo bungeni mjini Dodoma baada ya spika wa bunge Job Ndugai kuamuru askari wa bunge kumtoa nje ya ukumbi wa bunge mbunge wa Kibamba John Mnyika kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kufanya fujo na kukidharau kiti cha spika. Na hapa Spika Ndugai akafafanua kuhusu adhabu aliyompa mbunge Mnyika.
Mpaka sasa hivi nikiulizeni ni utaratibu upi alikuwa anazungumzia au ni kanuni ipi katika kanuni zetu zote hizi alizokuwa anadai imevunjwa, hutaweza kuipata. Lakini kubwa zaidi alikuwa ni mtu anayeleta fujo, kubishana na spika kwa kiwango ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwa hiyo nimempa adhabu hiyo ya kutokuwepo hapa wiki nzima.
Akihitimisha kikao hicho leo mchana, Spika Ndugai akatoa maagizo kwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge.
Wakati fujo hizi zikitokea, mmemuona Mheshimiwa Esther Bulaya alivyokuwa akizunguka hapa na fujo alizokuwa akileta. Naitaka kamati ya maadili mchana huu huu mkutane katika ukumbi wenu kuweka utaratibu kuanzia kesho asubuhi, huyo mheshimiwa aitwe katika kikao chenu na samansi yake apate leo. Lakini wakati askari wanamtoa Mheshimiwa Mnyika kama nilivyokuwa nimeelekeza, Mheshimiwa Halima Mdee alikuja akavamia askari, akawa anavuta koti la askari ili kumchania askari koti lake. Tunaikumbushia kamati ya maadili adhabu yake ambayo ilikuwa nasema kwamba kiti ningeweza tu kumaliza hapa, lakini nataka wanishauri zaidi kwa kitendo kama hiki. Hata ile adhabu iliyopendekezwa wakati ule inatosha. Na yeye Jumatatu hapa asubuhi tunaanza nao. Yaani hawa tunaanza nao asubuhi Jumatatu.
Mradi wa mabasi yaendayo haraka BRT sasa unasafirisha watu 200,000 kwa siku kutoka watu 50,000 wakati mradi huo ulipoanza mwaka jana mwezi Mei. Kuongezeka kwa idadi hiyo kunaelezwa kuwa ni ishara ya wananchi kuukubali mradi huo na kuutumia kila siku waendapo sehemu zao za kazi au majumbani. Akizungumza na waandishi wa habari kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika waliotembelea mradi wa BRT, kaimu mtendaji mkuu wa wakala wa usafiri wa haraka Dar es Salaam DART, Hazina Mfinanga amesema mafanikio ya mradi huo yametokana na ushirikiano mkubwa uliopo baina ya wadau mbalimbali. Mfinanga amewataja wadau hao kuwa ni kampuni ya UDART ambayo ndio inaendesha mabasi, Maxcom Africa ambao wanaendesha mifumo ya kukusanya nauli na benki ya NMB ambayo inasimamia upatikanaji wa fedha za mradi huo. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani Mhandisi Hamad Masauni amezindua mpango wa kuwasaidia wakimbizi nchini unaotokana na maazimio ya mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika New York mwaka 2016. Mhandisi Masauni amesema mpango huo utawanufaisha wakimbizi kwa kuwapa uhuru wa kupata huduma mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Lakini msingi hasa wa hii program ni kuweza kusaidia sasa kuchanganya huduma za kijamii. Kwa sababu zamani au kawaida ilivyo ni kwamba sisi tulikuwa tukipokea wakimbizi wengi nchi yetu kutoka nchi mbalimbali. Na mfano mzuri tokea mwaka jana mpango huu ulipokuwa umeanzishwa, tumepokea wakimbizi takriban zaidi ya 5,000.
Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda amewataka wanawake wanaokusudia kuwania uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kuanza maandalizi mapema. Makinda ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipozindua programu ya mafunzo kwa wanawake wanaokusudia kuwania uongozi wa kisiasa nchini unaoratibiwa na mfuko wa Kijerumani Hanns Seidel Foundation HSF.
Lakini eneo tuliotumia zaidi muda kueleza ni ile mpango wao kutaka kuwafundisha wagombea wanawake watakaogombea, wanaotaka kugombea kwenye serikali za mitaa 2019 au watakaotaka kugombea kwenye uchaguzi mkuu 2020. Sasa tukawa tunasema kwamba kuwapata kufundisha ni jambo zuri, kuwafundisha wanawake ni jambo zuri, lakini kinavyotokea mara nyingi unakuta hata wenyewe tuseme hawa ma development partners, unaweza kuta wanakuja siku za mwisho, pengine bakia mwezi miwili mitatu hivi, wanakuja kusaidia wanawake, na wanawake wenyewe wanaamua kufanya nini? Kugombea. Kwa sababu hiyo miezi miwili au mitatu unasema kutaka kugombea. Haiwezekani. Mtu anayetaka kugombea ni lazima awe yeye mwenyewe, hili swali liko katika kichwani mwake mara zote.
Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Jiunge nasi tena kesho asubuhi kwa mapitio ya magazeti yetu, na hakikisha basi haukosi nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hiyo kesho, na usisahau kutembelea mitandao yetu ya taarifa kemkem. Asanteni na jioni njema.